Sio car, baby. Sio car.
Unajua una matatizo.
Sio car, baby. Check it. Sio car, baby, check it. Eh.
Thank you.
Harmonize ameweza kutuonyesha ubabe wa hela. Sasa sijui ndo kufuru, lakini ameweza kumnunulia mpenzi wake gari. Sasa hivi si tunasema mapenzi bulbul, mapenzi yanazidi kina jamani, kwa sababu penzi limeenda spidi sana mpaka Harmonize ameenda showroom kumchukulia Kajala crown mpya. Tumeona clip ya video inayosambaa ikionyesha kwamba anamfanyia surprise tena. Kajala alikuwa ametupia zake, anataka kwenda gym, lakini ndio hivyo tena, sasa akafanyiwa surprise, akaweza kupea hiyo zawadi kwa sababu aise ameamua bana Makonde amwagie miela yote bidada huyu. Ndio kwanza hata hawajamaliza miezi miwili, Kajala tayari ameshapatiwa zawadi ya gari, tena gari jipya kabisa. Mzee baba amedondoka showroom akaamua ambless Kajala crown mpya. Sasa ameweza kuandika katika akaunti yake ya IG, akatupostia clip ya video ikimwonyesha Kajala akienjoy akiwa kwenye mlango wa dereva wa gari lake hilo jipya ambalo amezawadiwa na mpenzi wake. Mwanaume ambaye amemuelewa sana mpaka anashindwa kujizuia. Sasa tumeona anaanza kufanya vitu vingi sana kwa Kajala. Sasa sijui vitaishia hapa ama ndo ataenda mpaka amuonge Mtwara nzima, maana huku tunakuelekea Makonde hata haelewi tena somo. Tumeona ameandika love you afu akaweka kimoji cha kopa ambalo limefungwa alafu lina maupendo kibao, lakini pia akaweka kimoji kingine cha kopa na kingine, alafu akamtag @KajalaFrida. Alafu sasa Kajala naye akaja akaposti ile, alafu akaandika love you more baba jamani, alafu akaweka kimoji cha kulia na cha kopa. Hii inaonyesha kwamba mapenzi bulbul, mapenzi moto jamani. Sasa hivi jinsi ambavyo Kajala anaonyesha upendo, jinsi ambavyo pia Harmonize anamthamini Kajala na mambo mengine mengi ambayo anazidi kumfanyia wakiwa kama wapenzi. Sasa hii ishara ya yeye kuweza kumtunuku sijui ni zawadi ya nini, kwa sababu alizungumza akasema ndo kwanza ameanza, yani kwa sababu ameanza na kumzawadia hiyo crown mpya kabisa. Sasa siku ya birthday itafata ingine, kwa hiyo sijui inayofuata ni Prado, hatujajua, lakini amemueleza tu kabisa ya kwamba akae mkao wa kula, kwa sababu siku ambayo itakuwa ni birthday yake ambayo itakuwa ni kumbukizi ya kuzaliwa ya bidada Kajala, basi mengi yatatokea. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu ajalie kute bado wako wote, kwa sababu haya mambo sasa yanazidi kuwa moto zaidi, kwa sababu tumeona jinsi ambavyo Kajala ameweza kujishindia crown mpya kabisa, showroom mapesa yamedondoshwa pale, bidada akajipatia gari yake. Na kiukweli I say tusubiri tu, kwa sababu sisi tumesikia kutoka kwenye clip ya video Harmonize mwenyewe akizungumza akisema, naomba hii hapa ikupendeze kwanza, alafu tutafanya nyingine kwenye birthday yako. Mimi ni entertainer wako Aniana, bye bye.